Fariji mtu mmoja siku ya leo, ili nikuambia kwamba ile hali ambayo unapitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, maana kuanza vibaya maisha sio kumaliza vibaya. Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Nikiwa ninaishi pale kwa street, Mungu amenifundisha mambo mengi ambayo ningetaka Mungu anitengeneze nafasi ili nikaweze kupatia watu ushuhuda wake na vile Mungu anatenda kazi. Niliishi maisha pale, na katika hali hiyo, labda mtu mwingine anauliza ni wapi nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi Kariobangi North pale Kariobangi, si mbali sana, mahali panajulikana watu wanaishi maisha ambayo sio ya Mungu. Kwa hivyo nikiishi mahali pale, nilikuwa naishi na shosho yangu, na nikaishi maisha ya ulevi, nikaishi maisha ya uwizi, nikaishi maisha ya usherati, nikaishi maisha ambayo sio mwanadamu wa kawaida, maana ni shetani alikuwa ananitumia. Sema ashindwe. Sema tena ashindwe. Na shetani alikuwa amenivalisha hiyo mavazi. Nilikuwa ninatembelea maisha ya aibu, nilikuwa natembelea maisha ya kukataliwa, nilikuwa natembelea maisha ambayo hata kama wewe ni mwanadamu wa kawaida hauwezi kubali hiyo maisha. Sema amina.
Amen.
Na katika hiyo hali wenzangu wakaanza kukufa, nikapatana na wenzangu asubuhi, unapatana ukiamuka unapata kwamba kuna msichana labda amerepiwa, ametupwa kwa barabara na ameuliwa. Sema ishindwe.
Ishindwe.
Sema tena ishindwe.
Ishindwe.
Nilikuwa napatana na wengine, unasikia kwamba ameuliwa pale kwa lodging, alienda na mwanaume na akamnyonga pale kwa lodging na akakufa. Sema ishindwe.
Ishindwe.
Sema tena ishindwe.
Ishindwe.
Nikienda pale Lang'ata, ninaona vile nimezika wasichana warembo na vijana warembo ambao wameuliwa mahali pale. Na siku moja nikaanza kulia, nikauliza Yesu, nitakimbilia nani? Maana kama ni wazazi wamejaribu. Baba yangu alikuwa tajiri sana, alikuwa anafanya kazi pale Coca-Cola industry, pale industrial area. Lakini katika hiyo hali, hata kama hakuwa ameokoka, alikuwa anajaribu vile nitabadilika. Alikuwa anakuja ananitoa mahali pale na akinipeleka kwa nyumba, maana alikuwa anaamini uganga. Alikuwa anajaribu kuniosha na madawa aone kama mtoto hatarudi mahali pale. Nikaanza kulilia Yesu, maana ile maisha nimeishi mahali pale na ile vita nimepitia mahali pale haikubadilisha maisha yangu. Ikafika mahali nikashikwa, nikaenda Lang'ata Women Prison, na katika hiyo hali nikaishi mahali pale, lakini maisha yangu haikuweza kubadilika. Nikatoka nikakaa Nairobi town, na katika hiyo hali nikaanza kumlilia Bwana. Nikaambia Bwana, ninataka uniokoe. Nikaambia Yesu, ninataka unikomboe, maana nimejua siku ya leo wazazi wanaweza shindwa kukusaidia vile unataka. Hakuna mahali hata mtu ambaye ni tajiri anaweza shindwa kukusaidia. Hata mimi kama mtumishi wa Mungu, hakuna mahali ninaweza shindwa kukutoa, lakini nimejua siku ya leo ya kwamba watu wote wanaweza shindwa, lakini Yesu hatawahi shindwa. Sema amina.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kama unaamini Yesu anaweza.
Amen.
Amen. Barikiwe sana. Mubarikiwe sana. Na ndio maana nimekuja nifariji mtu mmoja. Ile neema Mungu alinipatia, ukiona natembea na watoto.